Sio jambo dogo. Yaani unakaa hapa, unakaa na mawaziri, waziri anapita, FUMAU fresh, anambia kheri, basi poa. Yaani tunagoka sasa, basi poa poa.
Mnagonga.
Basi ndio mambo kawaida. Hayo mambo Cuba tu, huku Bongo kwa tulosema Cuba ndo tunajua. Mambo kama hayo.
Nikaona bwana kwenye maonesho pale watu wengi walivutiwa sana na show yako. Mara kama kwa Simia. Nikasema ndugu yangu hajakata moto kweli pale.
Ndo unapoambiwa msanii bora wa mashairi wa kizazi hichi Afrika ni mimi. Nimefanya performance nikadondoka. Waziri kapagawa, anataka akimbie. Msigwa ndo anamzuia, tulia kijana wangu namjua vizuri.
Anakimbia.
Afu nainuka na mwana watu wewe kuna wewe kuna pesa nimetunzwa, nyingine nimechange nyingine nimeziacha nyumbani, unaijua hii?
Basi wakina Mputa wana uhakika wa kufika nyumbani leo.
Kudadeki. Kudadeki. Hii inaitwa paundi. Utu asa Bongo wewe unaimba wapi utunzwe paundi?
Waziri ataka kimbia akamwambia atuliza.
Akimbie, tulia, huyu kijana tunamjua vizuri.
Sisi tunamjua huyo.
Na mwana kweli anaumwa kijana mapeche, natoka kule na shiba. Watu Mcuba, asa sio panapita mtaani tu watoto wa Kicuba. Hana hola amigo, naambia hola amigo. Sasa tunawavimbia. Wewe unanijua mimi natoka wapi? Hola amigo.
Para amigo.
Fala amigo. Mambo hayo. Shongea kule kule tunaongea sana Kihispanyol.
Espanyol.
Kihispanyol sana ndo anaongea kule, na kama mimi na hivyo ndo naongea Kihispanyol. Hola amigos, mambo kama hayo.
Experience maana nimeona unazunguka mtaani kwenye magari, lifestyle yao vipi? Ni ngumu ukilinganisha na Dar es Salaam ama ipoje?
Easy tu. Yaani kule easy kuishi. Unajua ile nchi ilikuwa ambayo imeendelea alafu kama ika collapse kidogo. Kwa hiyo ni nchi ambayo kwanza pale na Miami ya Marekani ni masaa mawili. Kwa kuna muda nilikuwa napanda ghorofa la nyota 5 naangalia Marekani nzima naona kama nishafika. Kwa hiyo mimi sijaenda tu Cuba peke yake, nimeenda na Marekani.
Miami.
Miami.
Unaangalia hivi, unaangalia watoto fulani wale.
Unaangalia
Wakina mama sita senyorita.
kwanza wala watoto wa Cuba. Ila shukuru Mungu nimerudi. Shukuru Mungu nimerudi.
Nasikia si umeteka?
Nimeteka ndo tunafanya process za nitawaambia waandishi tukampokea airport pale. Sasa mtoto kwanza nitamjeje?
Anaitwa?
Mjeje.
Anaita?
Ananiita wewe mjeje. Sasa Kiswahili hajui.
Pronounce gani sasa ya kule?
Ya Kiswahili si nimemfundisha fundisha. Fumau fumau. Mjeje mjeje.
Hatari. Sasa FUMAU bwana.
Cuba.
FUMAU wakati upo Cuba bwana, mambo ni mengi muda mchache unalia huku unasimulia. Miguel Gamondi. Watu wamekula kichwa bwana. Pira Gamondi alipo tena. Sasa hivi pira Ujerumani. Lipo tena hapo, tupe kwanza intro kwanza pira Ujerumani.
Sasa wewe unataka mtu aondoke afu anayekuja lisiwepo. Sikiliza hiyo. Pira la Ujerumani chini ya Sid Ramovic. Ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi. Makoloni yenu neni sitwatamba wananchi. Kama wewe mwana Yanga makofi matatu juu. Tabu ipo pale pale, makolo hamjasalimika. Simlipigwa 5 na yule huyu 10 atawaweka mama.
Mashabiki sisi hey!
Watu mambo kama hayo.
Balaa.
Anaondoka Argentina linakuja pia Ujerumani.
Mjerumani wewe vipi huyu Mjerumani CV zake?
Yule kazaliwa kijiji kimoja na Adolf Hitler.
Mama yangu.
Yule ana unasaba. Mama yake mdogo Adolf Hitler ndiyo yeye.
Kwa hiyo ukoo wa Hitler kabisa.
Ukoo wa Hitler. Usimuona sitaki pombe, sitaki nini kamaliza, sitaki shisha. Yaani timu yake anataka strong strong. Itafika kipindi sasa hata wachezaji wa Yanga watakuwa kama Adolf Hitler. Aziz kila atakuwa soe. Aziz atakuwa nginja, ukimfungua na inama, si unajua mambo ya Adolf Hitler sababu pila Adolf Hitler.
No pombe no party.
No pombe, no shisha, no nini, nginja nginja.
Dakika 90 pale itakuwaje kwa Mkapa?
Katambulishwa tu tayari usiku usiku kaingia mazoezini. Hi?
Mnalala.
Mnalala, mna raha gani? Tuna mechi ya kimataifa. Mna raha gani? Mwamba kuna muda sura yake ya ukocha hivi. Yaani sura yake ya kawaida hivi, akiingiza ile sura ya ukocha. Upande Adolf Hitler, upande Ramovic. Kanuna. Onyeka Adolf Hitler upande Ramovic.
Upande
Sasa anatoa oda zake sasa, afu akielekeza elekezi Kibwana kaa kushoto.
anatoa oda zake sasa.
Kibwana anaonesha tu upande wa Adolf Hitler, mwenyewe unakaa kushoto. Unajua wewe hapa inabidi niende kushoto.
Anahitaji
Kibwana. Yaani ukishaona anaonyesha upande wa Adolf Hitler, kakae namba yako babu.
upande huu ndo huo huko ndo Adolf Hitler. Huu wa kocha.
Adolf Hitler, huu wa kocha sasa.
Kwa hiyo anaita Kibwana.
Kibwana Adolf Hitler, aenda kaa namba. Unakosea nini? Kila atakayepangwa moto.
Hebu nipe hiyo katika ile picha ndio siku labda ya dabi ile. Unajua wanakutana ndo anaambiwa sasa ile sura ya Adolf Hitler, anaambiwa bwana labda anampa jukumu kamkabe Kibu huyu asitembee, inakuwaje?
Kaka.
Adolf Hitler ambaye ni Ramovic abembelezi. Yaani anaweza akamtuma hata Nkana.
Sasa ndo Baka hapo sasa sample.
Ah, wamekutana sasa. Baka ndo Hitler anayechomekea chomekea. Ibra. Unajua kuna kumwangalia na ngata meno. Baka. Mkute huyo Kibu. Yaani asitembea sasa, unatembea wapi? Yaani vitendo uso wake.
Baka Kibu mkataji.
Baka. Yaani Kibu mshughulikie wewe, unatoboa wapi bwana?
Baba.
Adolf Hitler ndo mambo ya nginja nginja anakuja. Oh, hey, ili pira watakimbiana.
Baba.
Tunaanza na Al Hilal, mechi ya kimataifa, shughuli ataiona. Yaani wachezaji wenyewe walioitwa tu timu ya taifa kina Dickson Job anasema oya mwanangu huko kimewaka huko.
Lakini watu wengi wanapata mashaka kwa namna ambavyo CV yake, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo kubwa yenye wanachama wengi na mashabiki wengi, pressure yake ni kubwa. CV ya kocha kama ni bado, yani ni bado mchanga kidogo kwa klabu ya Yanga, watu wengine wanasema hivyo. Wewe kwa namna ambavyo umemfuatilia kocha huyu, unadhani anaweza kuja kufiti kuvaa mikoba ile ya Miguel Gamondi ya Nasreddine Nabi?
Nabi alishakuja hapa akaambiwa huyo kafukuzwa huko, lakini papa akaenda fainali. Gamondi kaja, hakuna hata anayemtambua hapa. Miguel Angel Gamondi hakuna hata anayemjua, CV zake hivi. Wapekuzi wapekuzi tu ndo Mbeya kujifanya unaweka data eti huyu haja akashinda hata tulia. Ndo anakuja kushinda huku sasa, anataka ashinde nani? Kule sasa ndo anaanza huku Adolf Hitler wake.
Ndo anaanza huku sasa.
Sasa msimamo wa ligi kwanza kauangalia hivi. Alafu akasikitika hivi.
Kasikitika.
Kasikitika ni pointi moja. Dunduka anaongoza pointi moja, anatamba pointi moja. Adolf Hitler kamaindi na kakasirika.
Yaani kuja na kuja kama mahindi.
Kamaindi na kakasirika. Inafika kipindi sawa la wachezaji wanacheza kwenye marumaru mpira. Anawachezesha kwenye marumaru mazoezi.
Jana hiyo kaanza.
Jana hiyo.
Maxi.
Pia kwenye marumaru huo tako lini unapiga kwenye marumaru, wakishatoka kwenye marumaru kutoka hapo kwenye miti. Sasa nadhani kuna mtu atatoboa. Inafika kipindi kocha anawapandisha kwenye miti wacheze mpira. Yaani mpira ushuki chini unakwenda huku unarusha unaisha huku. Eh bwana, sasa akicheza kwenye pichi iliyotulia hivi, kuna watu watakimbizana. Makolo watakimbizana. Kama walishawahi kupigwa 5 na Miguel Gamondi, huyo atawakanda 10.
Cuba bin Mjeje bwana. Tunaona siku hiyo mmempa Prince Dube. Maanake Dube amekuwa afungi kwenye michezo mingi sana.
Pumelelo.
Lakini Yanga mmesema wenyewe nyinyi ni wajeuri. Kwa kuonyesha ujeuri wenu, sasa siku hiyo mnampa Prince Dube na ndo anaanza kufunga.
Sio jeuri kweli kweli. Pumelelo.
Na msemaji bwana amesema kwamba siku hiyo mnaenda staili ya kumwenzi Dube, mnafunga kamba mikononi. Mkifika getini pale mnazifungua kuonyesha dalili kwamba mnamfungua. Kwani amefungwa?
Wewe hujui?
Hapana.
Alafu kwanza niseme kitu kimoja. Mpumelelo Dube atashinda tu. Wapo waliomfunga na waliomfunga ndo walinifanya mimi kuna vitu nimeviona Cuba. Brother, ile hoteli nilofikia ni ya nyota 5. Inafika kipindi nafungua lile geti, linakuja geti la Azam Complex Chamanzi.
Do.
Na wao ndo watamfungua mchezaji wetu. Kama ushirikina wao na mambo yao wanaleta, wao ndo watamfungua mchezaji wetu.
Kwani umemfunga?
Brother, mwenyewe tu alinifunga kule Cuba Pharmacy Aran.
Kifungua
Mlango ule mlango wa electronic kabisa, mzuri. Ukiusogelea unakuwa geti la Azam Complex. Ukirudi mbali
au mawazo yale ya kufungwa mechi mbili mfululizo?
babu, sio mawazo babu, sio mawazo. Nikwambie, Dube tunaenda kumfungua na mechi ya Al Hilal ndo anaenda kufungua akaunti za magoli. Na kuanzia hapo Mpumelelo ashikiki. Si kwenye ligi, si kwenye mashindano ya kimataifa.
Akamatiki.
Tahamatiki tena hapa. Hapa ni hivi tu Dube. Sisi tunajua alimfungia nani, alimfanyia madudu nani. Sasa tushafungua, ndo maana msemaji kajiamini akasema vile. Tukutane tarehe 26.
Tumalize na hili maoni yako kuhusiana na Mtani. Mtani amekaa juu na msimu huu amesema ndo ashuki ngo.
Shuki. Kwa pointi moja sio pointi bwana. Yaani pointi moja Adolf kaikasirikia. Adolf Hitler. Unamjua huyo? Goldman, German Machine. Kama India ni pointi moja. Huyo anaongoza pointi moja anakaa. Yaani yeye mwenyewe anasema bora ningekuwa hata pointi 30. Geplo pointi moja, yani akilala akiamka kashalimaliza. Simba hana uwezo wa kukaa juu, kikosi hicho sasa hivi hana. Mimi nimwambie namshusha na nakaa pale kileleni. Namshusha, hii video itunze. Simba namshusha na nakaa pale kileleni.
Wewe kama Fumau Mcuba
Mimi kama Fumau Mcuba, una bini mjeje unaniambia nini sasa dede?
bini Mjeje
Chumvi ya mawe. Nakwambiaje kileleni nakaa ligi naongoza na makombe nachukua.
na tuitunze.
Na tuitunze. Nishakwambia pira la Jerumani chini ya Sidi Ramovic. Makombe kwetu Jangwani, chochote si hatuachi. Makolo nyie nuneni. Makolo nyie nuneni, tunatamba wananchi.
Shukrani sana bwana Godi.